Chanzo cha ajali kilikuwa ni moto na pia ni kwa sababu ya fundi. Fundi alikuwa akirekebisha mfumo wa mafuta nozzle, ndio ikaweza kusababisha moto baada ya nadhani waya kugusana.
Tuombe kila wilaya, labda wilaya Igunga, jeshi la zimamoto inataja namba ya simu ya kiongozi aliyoko pale site. Akiingia zamu ile ile namba anapewa simu ya ofisi. Japo zimamoto amefika, lakini pia gari imeshaisha. Lakini tuombe mfumo ubadilishwe, serikali ibadilishe mfumo pia. Ikiwa zimamoto wilaya Igunga iweke namba yake pale ili mfumo uweze kukaa sawa.
Kwa upande.
Tumepata wito wa tukio la moto, kulikuwa na gari aina ya Hiace. Tumefika tumekuta kwa kweli gari yote ilishashika, kwa sababu tumepigiwa, wamechelewa kutoa taarifa, gari yote ilikuwa ishawaka. Ila chanzo tumejaribu kuuliza, ilikuwa katika matengenezo gereji. Changamoto zaidi ni upande wa nozzle, wanadai kufeli kwa mafuta katika utemaji wake kwa mfumo wa vepo umekataa, inatoa kwa mafuta yanatoka mabichi, kwa ikapelekea kuungua gari. Ningependa tu kuwapa wito madereva kwanza cha kwanza kukagua vyombo vyao na pia kuwa makini, na zaidi ningependa kuwaomba wapende kutumia hivi vifaa vidogo vidogo vya awali, fire extinguisher, kwa ajili ya matumizi ya uzimaji moto. Mfano huu moto ulikuwa na awali kwa awali pale pale walipohisi kwamba kuna harufu ya mafuta, angeweza kukaa yuko steady by akiwa na kile kifaa, angeweza kuwahi huu moto na tusingetokea madhara kama ya kuungua gari yote kwa.